Tunamshukuru Mungu kwa siku nyingine njema ambayo Mungu ametupa. Naamini unaendelea vizuri na Mungu ameendelea kuwa upande wako, pamoja labda na changamoto ndogo ndogo unazoendelea kupitia, lakini nakuhakikishia kwamba muda si muda utakwenda kutoka. Hilo jambo halijaja kukumaliza, ni temporary tu. Basi ni siku nyingine njema. Jina langu naitwa Arbogasti Kanuti. Endelea kufuatilia masomo yetu kwenye The Servant Media. Naamini unaendelea kubarikiwa, na usiwe mchoyo, washirikishe na watu wengine ili uweze kupata masomo kama haya kama wewe. Leo tuna somo zuri lenye kichwa cha habari kinaposema mabadiliko ya kweli huanzia kwenye fikra. Mabadiliko ya kweli anayeweza kuyafanya mtu lazima yaanzie kwenye fikra. Na mstari ambao tunausimamia ni Warumi sura ya 12 mstari wa pili. Mstari wa pili, Warumi 12 mstari wa pili unasema, msiige mitindo ya ulimwengu huu, bali Mungu afanye mabadiliko ndani yenu kwa kuzigeuza fikra zenu. Msiige mitindo ya ulimwengu huu, bali Mungu afanye mabadiliko ndani yenu kwa kuzigeuza fikra zenu. Hapo ndipo mtakapoweza kuyajua mapenzi ya Mungu na kutambua jambo lililo jema, linalopendeza na kamilifu. Anachokisema nini? Kwa hiyo anasema ukibadilisha fikra, Mungu akibadilisha fikra zetu, Mungu akibadilisha fikra yako, hapo akishabadilika, hapo ndipo utakapoweza kuyajua mapenzi ya Mungu. Kabla ya hapo hutajua lipi ni jema, lipi ni baya. Mabadiliko ya kweli siku zote yanaweza, mabadiliko ya kweli yanaweza kuleta matokeo chanya kwa mtu ni mabadiliko ya fikra. Narudia, mabadiliko pekee yanayoweza kuleta matokeo chanya kwa mtu ni mabadiliko ya fikra, wala si mabadiliko ya mtu, wala sio mabadiliko ya vitu, wala sio mabadiliko ya mahali. Siku zote kabla hujaamua kuchukua hatua ngumu ya kubadilisha jambo lolote kwenye maisha yako, ni vizuri kwanza kuangalia kama fikra zako zimebadilika. Nimeona kwa uzoefu wangu watu wengi wakifanya mabadiliko, lakini cha kushangaa matokeo ya mabadiliko yanabaki kuwa ni yale yale, au wakati mwingine yanakuwa mabaya zaidi kuliko kabla hajafanya mabadiliko. Kwa hiyo concentrate kwanza na kubadilisha fikra. Nimewaona watu kwenye huduma yangu, watu wanavunja mahusiano ya uchumba mara kwa mara. Kana hata mmoja hapa nijua anajeuzi tu jana. Wanavunja mahusiano mara kwa mara wakiamini kuwa mwenye shida ni mwenzake. Ghafla anaingia kwenye mahusiano mengine, baada ya muda yanavunjika. Anaingia kwenye mahusiano mengine, baada ya muda yanavunjika. Ndugu yangu, usipobadilisha fikra kwanza, unaweza kushindwa kuishi na mwanamke au mwanaume yoyote duniani. Kuna mambo unatakiwa ubadilike wewe. Fikra, mtizamo wa namna ndoa ilivyo inatakiwa ubadilike wewe. Lakini watu hawajijui. Anazania kubadilisha mtu huyu leo, kesho huyu, kesho kule, ndio atamkuta mtu sahihi. Kumbe inaweza ikawa tatizo ni yeye, tatizo sio mtu mwingine. Kuna watu wanabadilisha madhehebu kila siku, tunaona. Anabadilisha dhehebu moja kwenda lingine, anatoka dhehebu moja, baada ya muda unamkuta kwenye dhehebu lingine. Akishabadilisha hivyo, analizungumza vibaya lile dhehebu alilotoka. Ukikutana naye tena baada ya mwaka, kabadilisha dhehebu, yuko kwingine, analisema lile lingine vibaya. Tatizo linaweza ikawa sio dhehebu, tatizo inaweza ikawa ni wewe. Hakuna baya, hakuna zuri, ni mtizamo, fikra zako zikoje. Inaweza ikawa wewe ndo una shida. Utahama dhehebu moja kwenda lingine, utakimbia huku, utaenda huku, utatoka huku, utaenda kule. Kumbe fikra zako inatakiwa zibadilike kwanza. Kuna watu wanabadilisha biashara kila siku. Kweli zinaweza zikawepo sababu zingine ambazo zinakupelekea kubadilisha biashara, zinaweza zikawepo. Lakini kama fikra hazijabadilika kuhusu masuala ya biashara, hata ubadilishe biashara ngapi, changamoto za biashara ziko kila mahali. Kwa hiyo kabla hujaamua kubadilisha biashara, Hebu angalia fikra zako kwanza zimebadilika. Kama wewe ni mvivu, kama una customer care nzuri, kama hujali wateja wako, hata ubadilishe biashara gani, matokeo yatakuwa ni yale yale. Kwa hiyo kabla hujabadilisha biashara, zinaweza zikawa sababu zingine, lakini angalia fikra zako zikoje kuhusu masuala ya biashara. Kuna watu wanabadilisha kazi kila siku, na niseme kubadilisha kazi sio vibaya, inategemea malengo yako yakoje kwenye maisha. Lakini kuna watu wanabadilisha kazi kutokana na changamoto wanazo kukutana nazo kwenye kazi. Kama fikra zako hazitabadilishwa, unaweza kubadilisha kazi zote na bado ukakutana na changamoto zile zile. Unakaa kwenye kazi, bosi anakuona ni mvivu, anakutuma peleka hichi, haufanyi; deliver hichi, hudeliver; fanya hivi, hufanyi. Unafukuzwa kazi, unasema bosi ni mbaya, unakwenda unatafuta kazi nyingine. Attitude yako iko vile vile, fikra zako ziko vile vile, ni mtu wa kulalamika muda wote, hujiongezi, ubunifu hakuna, utafukuzwa kazi. Kwa hiyo kabla hujakimbia kazi na kuanza kulaumu watu, hebu angalia fikra zako zimebadilika. Kuna watu wanabadilisha mitaa, wanabadilisha nyumba za kupanga kila mwezi, yuko nyumba nyingine, anatoka nyumba hii kaenda nyumba nyingine, anatoka nyumba hii anaenda nyumba nyingine. Ukimsikiliza anasema majirani wajirani, anasema analalamikia majirani, majirani wangu ni wabaya sana, majirani wangu si wazuri. Haiwezekani umehama nyumba zote tatu, majirani wote wakawa ni wabaya, haiwezekani. Badiliko la fikra, badili fikra yako kwanza. Inaweza ikawa shida ni wewe, sio majirani. Na nakwambia swala la fikra ni swala kubwa sana ambalo nitakuwa ulifanyie kazi. Kama ni msomaji wa Biblia unajua wana wa Israeli safari ya siku 37 walichukua miaka 40 kwa sababu ya waligoma kubadilisha fikra zao. Unataka kufika mbali, badilisha fikra. Utabadilisha dhehebu, utabadilisha mchumba, utabadilisha kazi, utabadilisha mtaa, utabadilisha sijui biashara. Kama fikra yako haijabadilika, matokeo yataendelea kubaki yale yale. Badiliko la fikra, badili fikra kwanza. Hapo ndipo utakapoweza kujua mapenzi ya Mungu. Hujabadilisha fikra, hutaweza kujua mpango wa Mungu. Utaishia kulalamika pamoja na kwamba umebadilisha kila kitu. Mungu akusaidie uweze kubadili fikra zako ili uweze kufika salama kwenye hatima yako. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji wangu. Ni somo la muhimu sana kwa kila mtu kuweza kutambua kabla hajafanya mabadiliko lolote, atambue tatizo ni nini, ili aweze kubadilisha fikra yake kwanza, aweze kufurahia badiliko analolifanya. Namwachia msikilizaji wangu mikononi mwako, ninaomba ulinzi wako ukawe juu yake, mpiganie, muongoze, msaidie kwenye kazi yake, kwenye biashara yake na kwenye kila kitu anachokifanya, mpaka tutakapokutana wakati mwingine, tukakutane tukiwa na afya na uzima tele. Ni katika jina la Yesu Kristo, jina linalopita majina yote, tunaomba na kushukuru. Amen. Mungu akubariki sana msikilizaji wangu. Tukutane tena wakati mwingine. Asante.